Kuna vitu fulani ambavyo nimekuwa sijafanya nimefanya. Hasa upande wa maendeleo yangu nashukuru pia. Najua pia nikisema maendeleo yangu wengine si watu wazuri. Lakini nashukuru siasa zimenipeleka pahali pa tofauti sana.
Utofauti huu ni upi?
Sawa. Niko na nyumba yangu nimejenga nyingine mpya, lakini ndo saa hizi nataka kung'ang'ana nitie bati. Ni kwa ajili ya siasa. Maana kitu kizuri ni kile ambacho wafanya baadaye uje useme hii kitu nimefanya kwa ajili ya kitu fulani. Lakini nashukuru na nyumba yangu nyingine nimejenga kasoro bado bati. Ndo saa hizi nafukuzana na mambo mengine nitie bati. Nashukuru nimefikia hapo.
Kwa hivyo ni ya ngapi? Hii ni ya pili ama ni ya tatu?
Ya tatu, nashukuru.
Kwa hivyo uko na nyumba tatu.
Nashukuru Mungu. Tatu.
Maanake tunapoangalia gharama ya nyumba hiyo ni kitu kama 1.5 kwa nyumba moja.
Inategemea nyumba gani unaweza Kiswahili zina gharama nyingi. Kwa sababu hii nyumba sasa imenigharimu kama 500,000 hivi. Lakini haijaisha. Siasa zimeisha na nyumba bado pale pale imesimama, imefika kwenye lenta. Lakini nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itamaliza tu.
Wakati mwingi ninapovuka feri na kupata uko pale, bado utarudi pale ama bado ama ndo umesema ikae?
Mimi katika shughuli zangu za muziki, kuacha kuuza CD zangu sitoacha. Maana uuzaji wa CD wanifaidisha kuliko muziki. Sasa mimi nakupa mfano, CD moja mimi nauza 200. Sawa. Kwa siku uza CD 100 shilingi ngapi? Ama umekosa umeuza CD 50. Shilingi ngapi? Pale feri nimelia, nimetoka na shilingi 10,000, nimetoka na 8,000. Nani anashika 8,000 kwa siku? Wacha 8, 5,000 tu. Kwa hivyo mimi kazi ya kuuza CD sitoacha maisha yangu yote. Kwa sababu nauza muziki wangu na kila nikitoa ngoma lazima niuze muziki